Hawafanyaje? Sema wazai. Mke akamwambia, mume wangu wewe, na kuomba umwingie mjakazi wangu uzae naye. Ufanyaje? Ila hii nayo limetokea kwa nani? Kwa bibi yake Sara. Na hamjui, na wapo nchi nyingine. Sio hizi, wako nchi nyingine. Umeelewa? Yakobo kuja akaingia, akazaa naye. Hebu angalia hii tabia, mtoto wake Yuda. Yuda anaenda mahali fulani hivi, anazaa na mke wa mtoto wake. Na vile ni kawaida hiyo? Ni kawaida hiyo? Sio kawaida. Ila ndani anasukuma, zaa naye, zaa naye. Akamwambia wewe Tamari, wewe, akazaa naye. Hebu angalia Mfalme Daudi. Ni mfalme wa Mungu. Ni mfalme wa nani? Na Mungu anasema napendezwa na Daudi, ila hizo roho zinamuongoza usiku halali ndani. Anatembea juu. Wenzako kwa vitani wanapigana vita. Wapo kanisani wanaomba, tunarudisha, njoo. Yeye anasema siende leo kwenye mkesha leo. Ngoja nitembee tembee juu kwenye nene. Anatembea akagundua, kuna binti anaoga afu nini? Binti ana yule. Wakasema ni mke wa mtu. Nileteeni. Majeshi, majeshi. Nileteeni. Akaletewa. Akazaa naye. Hebu angalia Sulemani, anao wanawake 1000. Wanawake wangapi? Wewe hautosheki na wanawake wawili, anakuambia mimi hapa sina. Lakini hii damu imeanzia wapi? Kwa Ibrahimu. Ndio maana damu ya Yesu ilitokana na Roho Mtakatifu mwenyewe, sio Ibrahimu. Umeelewa? Majeshi, majeshi. Ndio maana Mungu alisema nikatilie mbali. Ile ilikuwa nikatilie mbali. Hebu imagine, sema amina. Ile damu kama ingechanganywa na damu ya kina Hawa, wanawake wengi, ingekuwaje? Ingekuwaje? Mungu akasema futilia mbali. Roho Mtakatifu akamtia uvuvio, akapata mimba Mariamu, akazaliwa Yesu. Hana damu ya Ibrahimu. Umenielewa? Ndivyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Yale malango ya ukoo ambayo yanafanya vita na maisha yangu siku ya leo na yafyatua kwa jina la Yesu. Piga makofi makubwa sana. Kwa hiyo sema malango. Vita ipo kwenye malango, umenielewa? Vita yako ni kwenye malango. Nasema amina. Kuna vita moja siipendi sana. Inaitwa vita ya mauti. Vita ya nini? Mauti imeua ndoto za watu wengi sana. Mauti imeua hatima za watu wengi. Naposema mauti, sisemei kufa kimwili. Mauti ni roho, mauti ni mtu, mauti ana macho, mauti ana tumbo, mauti ana miguu, mauti ana akili. Umeelewa? Mauti anatembea. Kwenye Isaya inasema hivi, mauti hapana madirishani mwetu, ameingia kwetu. Kwenye Ayubu maandiko yanasema hivi ya kwamba uharibifu na mauti vimesema kwamba tumemsikia habari zake, wana masikio. Wana nini? Wanaweza wakasikia maisha ya mtu. Sawa sawa, wakasikia maisha ya mtu, wakaja kuyafunga. Umenielewa? Sema kwa damu ya Yesu, kila mauti kwenye malango yangu na yaondoa kwa jina la Yesu. Piga makofi makubwa. Kitabu nimeweza kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ule Ufunuo Yohana. Naomba ili andiko tutalisema afu tukaombe. Sawa sawa. Sema kwa jina la Yesu. Narudisha. Hii vita unaiondoaje? Unaiondoa kupitia damu ya Yesu. Damu ya nani? Sema amina. Ufunuo ile sura ya 12 sura 11 inasema hivi. 11 inasema, maandiko yanasema hivi 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa nani? Sema kwa damu ya mwanakondoo. Vita kwenye malango unaishinda kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya nani? Sio kwa damu ya ng'ombe wala damu ya mbuzi, ni kwa damu ya nani? Ukitaka ufunguliwe vizuri, unaomba kwa damu ya nini? Ya Yesu. Umenielewa? Tungekuwa na muda hapa tungewaombea watu sawa sawa. Kipindi tunaingia hapa, baba aliniambia kwamba hivi nataka niombee watu sana hapa. Yeye akagundua kwamba tukio leo ni tukio fulani hivi ambaye itachukua muda mrefu sana tukiombea watu sawa sawa. Yeye anataka tuombe. Umenielewa? Tutakuombea siku nyingine, baba atakuja hapa, atakuombea vizuri. Piga makofi sana baba yetu. Majeshi, majeshi. Anatupenda sana, sema amina. Kwa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya nani? Ile vita sijui hamuolewi, mnachelewa kuolewa, mnakuwa baadaye mnaharibika, mnafanya vitu fulani, mnagombea baadaye mnaharibikiwa, sijui hamzai, mna mateso, mnaota mandoto, mnakimbizwa na manyoka na mang'ombe, majitu ya kutisha, daraja hamvuki, macho na magari, mambo mengi. Elewa kila ndoto ina maana yake. Ndoto ni maisha ya mtu. Sema ndoto ni maisha ya mtu. Na hapa kila mtu ana ndoto. Wewe mwenyewe unaota ndoto sio mkia leo. Kama una siku hauoti, nikwambie ukweli, ni mawili: umerogwa au unakaribia kufa. Sawa sawa. Yaani hapo nimemaliza, ama tofauti hapo. Kama hauoti ni hayo. Umerogwa na karibia kufanyaje? Kwa sababu mwota ndoto hafi. Hasa mwota ndoto hafi. Kwa ukiota, usipoota unakufa.
Huna kesho. Umeelewa? Kila mwenye kesho ana ndoto. Sawa sawa. Sema kwa damu ya Yesu. Sema juu, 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 sema juu. Kila mtu simame juu. Inua mikono juu. Kuongoza kwenye maombi haya. Tutaomba kidogo sana. Sawa sawa. Tutaomba kidogo sana alafu twende sawa sawa. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu. Nitaomba maombi haya, atakuja kuyaongoza Baba. Sawa sawa. Sawa, mkono juu, macho yako mkono juu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mikono hii ambayo nimeinua juu, ninaomba Bwana Yesu, kama iko dhambi au mabaya au makosa au uharibifu ulioingia kupitia dhambi za mababu na mabibi au za kwangu mwenyewe, kwa jina la Yesu ninaomba msamaha siku ya leo, ninaomba toba siku ya leo, unisamehe dhambi zangu na uovu wangu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia sasa nimekupokea we Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana Yesu, nimejua kwamba iko vita kwenye malango yangu. Kuanzia sasa kila malango yangu yenye vita kwa damu ya Yesu, yale malango yote ninaachia damu ya mwana kondoo ipite kwenye kila malango, kwa maana imeandikwa na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Hebu inua mikono yako juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninamwombea kila mtu mmoja mmoja aliyopo mahali hapa, ambaye Mungu umempa neema ya kukanyaga mahali hapa. Roho Mtakatifu, kwa maneno aliyoyasikia, ninapanda kiu ya kiungu ndani yake. Na kama kuna mtu anapitia vita ya aina yoyote, majaribu, matatizo, ndoto chafu, kuvamiwa, mauzauza katika nyumba yake, ninayakemea kwa damu ya Yesu, bali utukufu wa Mungu upate kukufunika kwa jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Yesu makofi makubwa. Naomba upate nafasi kwa dakika chache, tuingie kwenye ratiba ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tunaingia kwenye nafasi ya pili, tutakuwa tumemaliza ibada yetu kwa ufupi.